Ebana, mwisho wa ubishi wote ni usiku wa hii leo juu ya swali la timu gani itapenya kwenda mtoano wa hatua ya 16 bora katika ligi ya mabingwa barani Ulaya kati ya Real Madrid dhidi ya Manchester City. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Karibu nikupitishe katika undani wa taarifa hii. Kwa miaka ya hivi karibuni, miamba hiyo imekutana mara kadhaa, huku usiku wa leo kipute kikipigwa huko Bernabeu kati ya mechi ya marudiano ya raundi ya mchujo ili kukata tiketi ya 16 bora ya michuano hiyo. Mchezo wa kwanza ulifanyika Etihad Jumanne iliyopita. Real Madrid ilishinda ugenini mabao 3-2. Je, Manchester City itapindua meza na kushinda ugenini au Real Madrid itaendeleza ubabe wake katika ligi ya mabingwa barani Ulaya? Hilo ni moja kati ya swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza katika siku ya hii leo. Mechi hiyo itakutanisha makocha wawili wenye mafanikio makubwa kwenye soka. Hapa namzungumzia Carlo Ancelotti na Pep Guardiola. Lakini uwanjani pia kutakuwa na vita kali, ambapo upande wa Los Blancos kutakuwa na Kylian Mbappe, Vinicius Jr na Jude Bellingham. Upande wa Manchester City kutakuwa na Erling Haaland, Kevin De Bruyne pamoja na Philip Foden. Moto utawaka kweli kweli. Timu hizo zimekutana mara 13 katika ligi ya mabingwa barani Ulaya tangu mwaka 2012 mpaka 2013, huku kila timu ikishinda mara 4 na mechi 5 zilimalizika kwa sare. Lakini kama hizi zenye hadhi ya mtoano ndizo zilivutia zaidi wakati miamba hiyo ilikutana. Kazi ipo leo. Baada ya kupoteza kwa jumla ya mabao 6-5 mbele ya Real Madrid nusu fainali ya mwaka 2021-22, Manchester City iliichapa miamba hiyo ya Uhispania bao 5-1 kwenye mechi mbili za hatua kama hiyo mwaka uliofuatia ilipokwenda kushinda taji. Timu hizo zilikutana tena mwaka jana ambapo Real Madrid ilipindua meza katika mechi ya marudiano ya robo fainali uwanjani Etihad baada ya mechi hiyo kucheza kwa dakika 120 kabla ya kwenda katika changamoto ya mikwaju ya penati. Msimu huu timu hizi zitachuana katika mchujo wa kuwania tiketi ya kucheza katika hatua ya 16 bora. Kuongeza utamu wa mechi hiyo unaongezwa na vita ya Ballon d'Or ambapo mwaka jana Real Madrid iligoma kupeleka mtu kwenye sherehe ambazo zilimshuhudia kiungo wa Manchester City, hapa namzungumzia Rodri, akiibuka mshindi mbele ya mkali wa Los Blancos, hapa namzungumzia Vini Jr. Pengine maoni yako ni yapi? Ni dakika chache ambazo zinasubiriwa kuelekea katika kipute hicho ambacho kitapigwa huko Bernabeu. Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo kwenye upande wa comments. Mimi naitwa Deus von Bismarck.